Mimi nimetakiwa nimtambulishe mgombea wa Zanzibar kwa nafasi ya urais kwa chama chetu, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi sote tunamfahamu, jina lake maarufu miongoni mwetu, ni kiongozi mwenzetu, ni kiongozi halisi wa Chama cha Mapinduzi, ana sifa zote za uongozi kwenye chama chetu, lakini vile vile ana sifa za kuwa rais wa Zanzibar baadaye. Hapana shaka Dr. Mwinyi ndio maana amechaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu kugombea nafasi ya urais kwa Zanzibar, ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kuiongoza Zanzibar, ili dola la Tanzania liendelee kudumu, kuimarisha muungano wetu, umoja wetu, usalama wa nchi yetu, lakini mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi ana uwezo mkubwa sana, ni msomi alibobea. Yeye kwa fani yake ni daktari bingwa wa maradhi ya ndani ya mwanadamu. Ana heshima kubwa, anaheshimika ndani ya nchi, anaheshimika nje ya nchi, anatambulika kwa sifa zake binafsi. Sifa hizo ndio zilofanya Chama cha Mapinduzi imchague kugombea nafasi ya rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi ni mzalendo, ni mzalendo halisi sana. Kazi zote ambazo amekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Ile ya naibu waziri wa afya, ile ya waziri wa afya, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mambo ya muungano, na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambalo amefanya kwa miaka mingi na hadi sasa bado wadhifa huo nao. Dr. Mwinyi hoye!
Kabisa niseme naleta salamu za wana CCM wa Zanzibar. Wanasema wao wako tayari kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote katika uchaguzi huu. Wako tayari kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa hivyo tunachosubiri kule ni siku tu ya uchaguzi, nadhani kazi imeshaandaliwa. La pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais Shein kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Kazi yetu mwaka huu imekuwa nyepesi kwa sababu kama mnavyotambua, pande zote mbili za muungano, ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri sana. Huku bara wala hatuna haja ya kuyasema, yanaonekana yako wazi. Kule Zanzibar mambo yametekelezwa mazuri sana. Kwa hivyo inatupa kila sababu katika uchaguzi huu wagombea wa CCM wote kupita kwa kishindo, na hilo hatuna shaka nalo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama na wapenzi mliopo hapa, mimi ni ahidi kwenu kwamba nitafanya kazi ya kuendeleza pale alipoacha Dr. Shein kwa upande wa Zanzibar. Dr. Shein amefanya kazi nzuri, maendeleo tumeyaona katika nyanja zote za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Basi kuanzia pale tutakwenda mbele kwa spidi mpya, kwa kasi zaidi, kwa nguvu ya kutosha. Sina shaka kwa upande wa bara kwamba kazi aliyoianza Mheshimiwa Rais Magufuli akipewa kipindi cha miaka 5 ijayo, basi sijui tutasema nini, maana haya ya kipindi cha miaka 5 ya kwanza sote tumeyaona.